Ngoja niwaambie kitu cha namna hii.
Let me tell you something.
Katika hii nchi kuna miji ilipokea injili
In this land, there are cities that received the gospel, and there are cities that refused the gospel openly.
na kuna miji ilikataa injili wazi kabisa. Sasa sitataja miji iliyoikataa,
Now I won't utter those words, but I know them up to date.
ila naijua, ambayo mpaka leo kupata mhubiri maarufu kwenye huo mji hakuna, na hata akipata maarufu, umaarufu wake haudumu.
Getting a famous preacher in that city, no one. Even if they get fame, that fame won't last.
Lakini ile miji iliyokubali injili na kuisupport
But those cities that supported and accepted the gospel,
ina watu maarufu tokea enzi hizo mpaka hapo katikati, mpaka sasa na mpaka kesho.
it has famous people since then, in the middle till now, until tomorrow.
Unafahamu wokovu kwa mara ya kwanza ulipokelewa Mbeya?
Do you know salvation for the first time was received in Mbeya?
Ndio, Mbeya ndio mji wa kwanza uliopokea wokovu,
Yes. It is the first city that received salvation.
na kule ndio kulikotokea uamsho kwenye mtaa mmoja, na baadaye walifungua milango ya kupeleka injili kwenye maeneo mengine yote Tanzania.
And it is where revival came. And later, they opened the spread of gospel in other areas.
Wazee fulani walitusimulia jinsi ambavyo walitoa sapoti kubwa, hata baadhi ya machifu wao, wakati wengine wanasema hao watu wasiruhusiwe, wao walisema acheni waseme hayo maneno yao, wapeni nafasi.
Certain folks narrated how they supported even their chiefs. Let them not be allowed. They said, let them speak their words. Give them an opportunity.
Wakapewa nafasi, wakafanya kazi ya Mungu.
They did the work of God.
Ndio maana Mbeya inaongoza kwa kuwa na dini,
That's why Mbeya has a lot of religion,
madhehebu. Mbeya ina madhehebu mengi kuliko Tanzania nzima.
dominions. It has many dominions than any other part of Tanzania.
Ndio mkoa pekee ambao baba ni askofu mkuu, mama ni askofu, watoto ni wachungaji, wajukuu ni wazee wa kanisa na mashemasi.
In the main region, the father is the bishop, the mother is the bishop also. Children are pastors, and the grandchildren are deacons.
Yaani ni dhehebu complete inatoka kwenye familia moja.
It is a complete altar from one family.
Yaani wameadvance mpaka wamepitiliza.
They have advanced until they have surpassed the normal level.
Lakini nini kimewatokea?
What has happened?
Ni zile baraka za mababa ambao walikubali kuipokea injili, wakaipa support badala ya kuikataa.
It is the blessings of the fathers who agreed to receive the gospel. They supported instead of denial.
Halafu kwa taarifa yako, karakta yenyewe ya Wanyakyusa, karakta yenyewe ya Wanyakyusa,
And for your own information, the character of Nyakyusa, tabia ya Nyakyusa,
hawana karakta ya kupinga injili hata kidogo.
they don't deny over the gospel.